Kwenye mapenzi kuna vitu vingi sana ambavyo tunavizungumza kila kukicha, lakini kuna kitu kikubwa sana kinaitwa msamaha kwenye mapenzi. Msamaha kama ulivyo kwenye maisha ya kawaida, hata kwenye mapenzi pia una nguvu sana, kwa sababu hapa kuna vingi unatakiwa kujifunza kutoka kwenye kitu kinaitwa msamaha. Lakini msamaha una nguvu sana kwenye mapenzi, aidha kurudisha mapenzi yaliyokuwepo awali na kutengeneza nguvu mpya katika mahusiano yenu. Ulipomfuata, ulimfuata kwa ukarimu, ukamweleza shida zako, na yeye akakuelewa, akakupokea, akakuweka sehemu ya maisha yake. Lakini leo umemkosea, ukashindwa kumwomba msamaha japo kidogo, japo kwa neno moja tu, labda ungemwambia samahani mpenzi wangu, nafikiri nimekosa, kosa langu nalijua ni hili na hili na hili, naomba unisamehe kwa sababu mimi ni binadamu, nastahili msamaha kutoka kwako. Maneno haya machache tu unashindwa kumweleza, lakini wakati una shida naye ulimfata kila mahali. Alikosa la alipoenda sokoni aliisikia simu yako, akirudi nyumbani alihangaika kuificha simu yako mbele ya wazazi wake wasiione, wakati wewe ukihangaika kumtongoza. Sasa nikwambie leo, hakuna mwanamke ama mwanaume asiyopenda msamaha kutoka kwa mwenzi wake. Hakuna mtu asiyopendwa kuomba radhi kwa kile alichokosewa. Basi na wewe leo jifunze kuomba radhi. Yawezekana umemkosea mwenzi wako, basi chukua muda mchache kumwomba msamaha. Ukimwambia nafikiri nimekukosea pale nilipotenda, nastahili msamaha kutoka kwako, haliwezi kuwa kosa kwake, kwa sababu anajua umejua kosa lako na umejua umuhimu wake kwenye maisha yako. Kwani huyo uliokuwa naye anahitaji kuombwa msamaha na wewe. Anahitaji walau sekunde chache tu za kumfuta machozi yanayolia kila kukicha. Mapenzi yanauma jamani. Hakuna kitu ambacho kinauma na kinatesa kama mapenzi. Basi simama naye, ombe msamaha, mweleze kosa lako. Usiseme au basi nimekusamehe au basi acha nikuombe msamaha. Sema naomba unisamehe nilipokukosea. Hakika mimi ni mwanadamu. Omba msamaha vile unavyostahili, omba msamaha vile inavyotakikana akusamehe wewe, kwa sababu anajua umejua kosa lako na umejua umuhimu wake kwenye maisha yako. Watu wengi hulumbana kushindwa hukosa maelewano kwenye maisha yao kwa sababu tu wamekosana kosa dogo ambalo kuna mmoja itakiwa arudi chini aombe msamaha, maisha yaendelee, lakini ilishindikana kutokana na wao kutokuwa tayari kukubaliana na kuombana msamaha. Mimi sikufundishi wewe kuomba msamaha, lakini wewe unajua. Sikwambii utende kosa ili uombe msamaha, bali nakwambia omba msamaha kwenye kosa ulilotenda. Unfortunately, msamaha ni dawa ya mapenzi.